Karibuni tena katika tafakuri yetu juu ya kosa la Musa ni lipi hata asiingie nchi ya ahadi. Tumekuwa tukitafakari jambo hili katika siku mbili mfululizo na hii ni siku ya tatu, na tuliomba watu kutoa mapendekezo yao tangu awali. Kuna baadhi ya watu waliotoa mapendekezo kwamba Musa alitenda dhambi, kwa hiyo alinyimwa kuingia katika nchi ya ahadi. Walisema kwamba Musa alipiga mwamba mara mbili badala ya kuupiga mara moja. Lakini kuna wachache ambao waliweza kung'amua kosa alilolifanya Musa ambalo ni lile la kupiga mwamba badala ya kuusemea mwamba, kwa sababu Mungu alimwambia, chukua fimbo yako, chukua na baadhi ya watu uende ukausemee mwamba, lakini yeye akaenda akaupiga mwamba. Sasa hapo ndio penye kosa, na nadhani katika tafakuri ya jana na leo tutaenda kuzungumzia ni kwa nini Musa aliupiga mwamba badala ya kuusemea, na je, Musa alitenda dhambi au alifanya kosa? Hakika ni kwamba Musa hakutenda dhambi, bali alitenda kosa, na tunaweza tukasema ni kosa la bahati mbaya, kwa sababu ni kosa lisilokuwa na dhamira. Hakudhamiria kutenda kosa lile, na tunafahamu kwamba dhambi ni makosa yale tunayoyatenda kwa kudhamiria. Kwa hivyo basi, endapo kama Musa hakudhamiria kutenda kosa lile, lilikuwa ni kosa la bahati mbaya, je, alihesabiwa dhambi? Na je, kama hakuhesabiwa dhambi, basi je, Musa aliadhibiwa? Kwa sababu Mungu hatuadhibu katika makosa tunayoyatenda kwa bahati mbaya, bali anatuadhibu kwa makosa yale tuliyodhamiria kuyatenda. Ni vile hata kwa swala la Adam na Eva, ambapo tunasema Adam na Eva walitenda dhambi, lakini Adam na Eva mara nyingi tunaona kwamba walitenda kosa pasipo kudhamiria. Hawa hawakujua jema na baya. Sasa kama mtu ambaye hajui jema na baya na akitenda kosa, maana yake ni kwamba kosa lile ni la bahati mbaya. Sasa kwa hao watu wasiojua baya na wasiojua jema, ni kama mtoto mdogo ambaye akifanya kosa tunaliona kama kosa la kutokujua, kosa la bahati mbaya. Je, mtu namna hiyo anahesabiwa dhambi? Na ni kwa nini basi tunasema Adam na Eva walitenda dhambi? Tunaweza tukasema walitenda kosa ambalo liliamua hatima ya maisha ya binadamu, kwamba walichagua utambuzi wa jema na baya, na hali ile basi ikatufanya tutambue jema na baya, na hivyo tuingie katika hali ya kutumia dhamira zetu, aidha kutenda jema au kutenda baya. Basi tumalizie tafakuri yetu ya kosa la Musa kwamba ni lipi hata asiingie katika nchi ya ahadi. Kama tulivyosema, hii ni sehemu yetu ya tatu na ya mwisho, na kichwa chetu cha habari au jambo ambalo tunaenda kulitafakari leo ni kausemee mwamba. Sasa katika tafakuri iliyotangulia tuliona kwamba Musa alifanya tofauti na alivyoamriwa na Mungu. Mungu alimwamuru Musa kubeba fimbo yake na kusema na mwamba, nao ungetoa maji. Lakini Musa alitenda kimazoea. Yeye aliupiga mwamba kwa fimbo yake tena mara mbili, nao ukatoa maji mengi. Tunaona kwamba Musa hakutenda sawa na alivyoamriwa. Yeye alienda akaupiga mwamba, lakini tunaona kwamba alivyopiga ule mwamba ulitoa maji, na alivyopiga mara mbili nao ulitoa maji mengi, lakini sivyo alivyoagizwa na Mungu. Kwa hivyo basi alimchukiza Mungu kwa kitendo kile.
Kumbe basi tunajifunza nini katika swala hili? Haimaanishi kila muujiza tunaouona watu wanatenda miujiza na wanasema kwamba wanatenda miujiza kwa jina la Mungu au kwa jina la Yesu. Lakini ni wazi kwamba sio kila muujiza unatoka kwa Mungu au ni halali mbele za Mungu. Nirudie tena, tunajifunza katika kisa hiki kwamba sio kila muujiza katika miujiza tunayoiona unatoka kwa Mungu au ni halali mbele za Mungu. Kuna miujiza mingine ambayo sio halali mbele za Mungu. Musa aliugonga mwamba na mwamba ukatoa maji, tena akaupiga mara mbili, maji yakatoka. Maanake ule ni muujiza, ule ni muujiza, lakini muujiza ule sio kwamba ulitoka kwa Mungu, au tunaweza tukasema sio kwamba ulikuwa ni halali mbele za Mungu. Siku hizi kuna watu wanaoweka utegemezi wa miujiza kutoka kwa watu au kutoka kwa mtu. Wengine wanategemea miujiza kutoka katika mahirizi, wanategemea miujiza kutoka kwa wachungaji au wakuu wa makanisa yao, au miujiza kutoka kwa mizimu, fedha, mali, ibada nyingine tunaziita ibada za ramli na kadhalika, badala ya kumtegemea Mungu pekee. Mtu mmoja aliwahi kuniambia kwamba alitumia mafuta ya upako na akapona, au alitumia chumvi hizo wanazoziita za upako akapona. Kwa hiyo akaniambia, mbona vitu hivi nyie mnasema kwamba havifanyi kazi, lakini vinafanya miujiza? Amechukua handkerchief ambayo sijui imeokotwa wapi na inamtendea muujiza. Basi akasema, kama nyie mnaona kwamba vitu hivi havifai, basi ni kwa nini vinafanya miujiza? Vimeniponya, vimenirekebishia yale nilikuwa natafuta. Lakini basi katika kisa hiki cha Musa tunasema kwamba hayo yote Mungu anayaruhusu. Kwa mfano, ukisoma Kumbukumbu la Torati sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka ule wa 5, unasema waziwazi kwamba Mungu anaruhusu vitu vya namna hii ili apate kutujaribu kuona kama tunampenda. Kumbukumbu la Torati sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka ule wa 5 unatuelezea mambo kama haya huwa hutokea, ijapokuwa hayakuidhinishwa na Mungu, lakini Mungu anayaruhusu yawepo. Anafanya hivyo kwa sababu maalum. Kama tunaposoma katika Torati, Kumbukumbu la Torati, anasema waziwazi Mungu anaruhusu mambo haya yafanyike apate kutujaribu ili aweze kuona kama tunampenda au hatumpendi. Sasa basi tukirudi kwa Musa, ni kwa nini Mungu alimwelekeza abebe fimbo yake na kuupiga mwamba nao ukatoa maji? Na hii ni pale mwanzoni kabisa wa safari ya kuelekea nchi ya ahadi. Na vilevile akamwagiza abebe fimbo yake na kusemea mwamba utoe maji. Na hapa ni katika kipindi cha mwishoni kabisa mwa safari. Aliambiwa achukue fimbo ile ile aligonga nayo mwamba aibebe, lakini maanake ashike fimbo ile, lakini aseme na mwamba. Sasa kwanza kabisa tuangalie fimbo ya Musa. Musa alipotokewa na Mungu katika kijiti kinachowaka moto, alikuwa akifanya kazi gani? Musa alikuwa akichunga mifugo ya mkwewe ambaye aliitwa Yethro. Sasa utaona alama ya uchungaji wa Musa ilikuwa ni fimbo yake. Alama ya kazi alikuwa anafanya Musa, yaani uchungaji, ilikuwa ni fimbo yake. Sasa kazi yako wewe ni ipi?
Na ni kipi au ni jambo gani linaloitambulisha kazi yako unayoifanya? Tunaona mwizi kwa mfano, ana alama yake inayomtambulisha kama mwizi. Mtu mlevi naye ana alama inayoutambulisha ulevi wake. Mtu mwema naye ana hali fulani ambayo inautambulisha ile kazi yake. Sasa tujaribu kujichunguza kwamba ni kitu gani kinachotutambulisha sisi kuwa watu wa namna gani. Sasa basi, kama mchungaji Musa alibeba fimbo. Tunaweza tukaona katika kanisa letu Katoliki, tunaona kuna wababa wale ambao ndio wanaotulinda, ndio wanaotuongoza, tunawaita maaskofu. Wanabeba fimbo ya kichungaji kwa sababu ni kazi yao kutuchunga sisi kondoo wa Mungu. Sasa Mungu alipomtokea Musa katika kijiti kinachowaka moto, alimuuliza, ni nini hiyo ulionayo mkononi mwako? Akasema ni fimbo. Na hii tunaisoma katika Kutoka sura ya 4 mstari wa 2. Sasa kuanzia hapo Musa alitumia kile alichokuwa nacho mkononi mwake. Alitumia fimbo hii kutenda ishara na miujiza. Sasa wewe leo hii Mungu akikuuliza ni nini ulicho nacho ili apate kukitumia au apate kukutumia wewe kwa kutumia kitu kile ili kuweza kuleta ishara na miujiza, kuleta mafanikio katika jamii, kuleta mabadiliko katika jamii. Je, Mungu atakuta kitu gani katika mkono wako? Jaribu kutafakari. Je, Mungu leo hii akakuona, ni jambo gani ambalo anaweza akalitumia kutoka kwako kwa ajili ya kazi yake? Sasa tukirudi kwa upande wa Musa, tunaona kwamba Musa alitumia fimbo aliyokuwa nayo mkononi. Maanake Mungu alimuuliza ni nini umeshika mkononi, na hiyo tunaiona katika ile Kutoka sura 4 mstari wa 2, naye akasema ni fimbo. Sasa kwa hiyo Musa alitumia fimbo ile kutenda ishara na miujiza tangu mwanzo na mpaka mwisho. Lakini pia Musa alitumia kuwachunga na kuwaongoza Waisraeli katika safari yao ya kutoka Misri kwenda nchi ya ahadi. Musa alitumia fimbo ile sio tu katika kutenda ishara na miujiza, lakini alitumia fimbo ile kuwaongoza na kuwachunga wana wa Israeli katika safari yao ya kutoka Misri kuelekea nchi ya ahadi, nchi ya maziwa na asali. Vilevile huko Misri wakati huo wa Musa, fimbo ilikuwa inatumika na Farao kama alama ya uchungaji na uongozi. Sasa utaona jinsi Mungu anavyotenda mambo yake, kwa sababu aliona Musa ameshika fimbo na ile haikuwa kwa bahati mbaya. Kwa hiyo Mungu alitumia kile Musa alichokuwa ameshika mkononi ambacho kilikuwa ni sawa sawa na kile kilichokuwa kinatumiwa na adui au na Farao mbaya, kwamba huko Misri katika kipindi hicho Farao alikuwa anatumia fimbo, na hii fimbo ilikuwa inatumika kama ishara ya uchungaji na uongozi. Kumbe basi Farao naye alijulikana kama mchungaji, lakini alikuwa ni mchungaji wa namna gani? Alama ya uchungaji wa Farao ilikuwa ni kamba na fimbo. Sasa watu waliokuwa chini ya Farao walikuwa wanaamini kuwa Farao alikuwa anawaongoza watu kama mchungaji, kutokana na ishara au kutokana na vile alivyokuwa navyo ishara ya uchungaji au alama ya uchungaji ambayo ilikuwa ni kamba na fimbo. Lakini basi watu waliamini kuwa Farao Alikuwa anawaongoza watu kama mchungaji, lakini basi ni mchungaji wa namna gani? Na uchungaji wa Farao ulikuwa ni uchungaji wa mabavu, uchungaji wa kukandamiza na uchungaji wa sheria. Haukuwa uchungaji mwema, bali ulikuwa ni uchungaji wa kibabe, uchungaji wa kuumiza, uchungaji wa kukandamiza na uchungaji wa sheria. Waisraeli walimzoea Farao kama mchungaji katili aliyewaongoza watu kwa mabavu na utumwa. Musa alipotupa fimbo yake chini mbele ya Farao na kuwa nyoka, ilimeza nyoka waliotokana na fimbo za wachawi wa Farao, kuthibitisha ya kuwa Farao hakuwa tena mchungaji wa Waisraeli, bali Musa alikuwa sasa mchungaji mpya wa Waisraeli. Kumbe hata wachawi wa Farao nao walikuwa wanatumia fimbo zao, ambapo Musa alipotupa fimbo yake chini ikawa nyoka, na wale nao wakatupa fimbo zao chini nazo zikawa nyoka. Utaona vile vile kwamba hawa ni wachawi, ni watu waliabudu miungu mingine, lakini waliweza kutenda ishara na miujiza kwa njia zao za kichawi na kishirikina. Lakini nguvu za Mungu zilitenda kuonyesha kwamba nguvu zile za kichawi na kishirikina hazikuwa na nguvu. Fimbo ya Musa ikazimeza zile nyoka ambazo zilitokana na fimbo za wachawi. Hata leo hii utaona watu wengi wanashindwa kubaki katika msaada na ulinzi wa Mungu na kukimbilia fimbo za wachawi ambazo hazina nguvu kama fimbo ya Mungu. Sasa Farao hakuwa tena mchungaji wa Waisraeli kama tulivyosema, bali Musa alikuwa mchungaji mpya wa Waisraeli. Na Musa alitambua ya kuwa yeye ni mchungaji wa Waisraeli. Ndiyo maana baada ya Musa kukataliwa kuingia katika nchi ya ahadi, aliwaombea Waisraeli mchungaji mwingine akisema, E Mwenyezi Mungu, Mungu uliye asili ya uhai wote, na kuomba umteue mtu wa kuisimamia jumuiya hii ambaye atawatangulia na kuwaongoza katika shughuli zao zote, ili wasije wakawa kama kondoo wasio na mchungaji. Hii inapatikana katika Hesabu sura ya 27 mstari wa 16 mpaka ule wa 17. Kizazi cha Waisraeli kilichotoka Misri kilikuwa ni kizazi cha watumwa. Yaani hawa ndio ambao maisha yao yalikuwa ya kukandamizwa, kupigwa na kuonewa na mchungaji katili ambaye ni Farao. Kwao kila kitu kilipatikana kwa taabu na mateso. Hawakuzoea upendo kwa sababu walikuwa ni watumwa. Kwa hiyo watu hawa walikuwa chini ya uongozi au ya uchungaji ambao ni dhalimu, ni uchungaji jeuri. Kwa hiyo hawakupata ule unaoitwa upendo. Na watu hawa tuliona kwa mfano walimdai Musa, tunataka maji. Kama tulivyoona katika tafakuri iliyotangulia, pale walipofika mahali wakapata kiu, walitumia lugha gani? Walimwambia Musa, tunataka maji. Ijapo neno hili liliandikwa tu tunataka maji, lakini tunaona kwamba Musa alimlilia Mungu, akamwambia Mungu, nifanyeje na watu hawa, kwa sababu punde tu watanigonga kwa mawe. Maanake inaonekana walidai kwa nguvu, tunataka maji, kwa sababu waliishi maisha ambayo si ya upendo. Hivyo basi, Waisraeli walipotoka Misri, walichokuwa wamekizoea ni mchungaji wa kutumia mabavu. Musa alikuwa mchungaji wa namna hii. Ndiyo maana Mungu alimwambia aupige mwamba na Musa aliupiga mwamba yakatoka maji. Lakini katika tukio la pili, yaani mwishoni mwa safari ya Waisraeli kuingia nchi ya ahadi, hawa walikuwa ni kizazi kipya ambao hawakuzijua taabu na shuluba walizokuwa wakizipata mababu zao kule Misri. Hiki ni kizazi alichokitaka Mungu, kizazi cha watu huru watakaoirithi nchi. Ndiyo maana Mungu hakumwagiza Musa aupige mwamba kama Farao, bali aseme na mwamba kama mchungaji mwema au mchungaji wa kweli. Mungu alitaka Waisraeli wasijione tena kama watumwa, bali wamwone yeye Mungu aliyewaweka huru. Lakini kizazi hiki hakikuwa na mabadiliko. Walikuwa na tabia ile ile ya mababu zao ya kunung'unika na kudai tunataka maji. Musa naye anaonyesha kutokubadilika tena tangu awaongoze Waisraeli kutoka Misri. Aliupiga mwamba badala ya kuusemea mwamba. Manake hajabadilika. Mungu hakutaka kizazi cha Waisraeli waliotakiwa kuingia nchi ya ahadi wakiwa na tabia ya utumwa kama ile ya mababu zao. Mungu alitaka watu huru watakaoirithi nchi ya ahadi na sio watumwa. Watu hawa walihitaji kiongozi aliyebadilika, aliyeweza kuwaingiza watu huru katika nchi, sio mchungaji wa kupiga mwamba ili maji yatoke, bali ni mchungaji wa kusema na mwamba ili maji yatoke. Yesu alimwelezea mchungaji huyu anayesema na mwamba ambaye ni yeye mwenyewe akisema, mimi ni mchungaji mwema. Tunasoma hilo katika Yohana sura ya 10 mstari wa 11, mstari wa 14 na pia ule wa 15. Mchungaji anayesema na mwamba sio kiongozi wa hoja ya nguvu, yaani kupiga mwamba, bali kiongozi wa nguvu ya hoja, kusema na mwamba. Musa hakuwa kiongozi huyu, hivyo ilikuwa muhimu kwake kubaki nyuma. Hii ndiyo sababu kubwa ya kwa nini Musa hakuweza kuwaingiza Waisraeli waliokuwa huru katika nchi ya urithi. Pamoja na kazi kubwa aliyoifanya ya kuwaongoza Waisraeli wakorofi na wasumbufu muda wote, hapa tunaona kwamba Musa anathibitisha aina ya uongozi wake, yaani uongozi wa kifarao. Na Farao hawezi kuwaingiza watu huru katika nchi ya ahadi. Walihitaji mchungaji atakayewafundisha kuwa huru. Hivyo basi, ilibidi Musa abaki, sio kwa sababu ya adhabu, bali kwa ajili ya watu wa Mungu, watu waliokuwa na matarajio mazuri ya baadaye katika nchi ya maziwa na asali. Hivyo ni kwa faida Musa asiwe mchungaji wao tena. Vilevile ilikuwa ni faida kwa Musa kubaki, kwani alifikia tamati ya kazi yake. Kama angeliendelea angeharibu. Tunaweza kufananisha kisa cha Musa na cha rais wa kwanza wa taifa la Tanzania ambaye ni hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye yupo kwenye mchakato wa kutangazwa mwenye heri. Baadhi ya watu wanamlaumu Nyerere kwa kuongoza nchi kwa mkono wa chuma. Kama ni hivyo basi, tunaweza kusema ilibidi afanye hivyo. Kama ilivyokuwa kwa Musa, Nyerere aliwatoa Watanzania kutoka katika utawala wa mabavu, utawala wa wakoloni, watu waliozoea kuongozwa kimabavu. Baadaye alifikia tamati ya aina hii ya uongozi wake. Aliamua yeye mwenyewe kung'atuka, baada ya kutambua ya kuwa Watanzania walihitaji kiongozi wa kuongoza watu huru na waliokuwa na matarajio huru. Kama Nyerere angeendelea kuongoza, angeharibu, lakini kwa kung'atuka kulimpa heshima ya kuwa baba wa taifa. Hata watu wema wanapofariki mapema ni kwa faida wakati mwingine, kwa sababu ikiwa kama wangeendelea wangeharibu mema waliokwisha kuyatenda. Kwa hiyo basi, pale kazi yao inapofikia tamati, ni bora wao kuondoka, kwa sababu endapo kama wataendelea basi wataharibu. Ndiyo maana basi tunaona watu wema wanakufa mapema, tunalalamika, iweje watu hawa wafariki? Je, Mungu hana huruma? Lakini kwa mpango wa Mungu, mara nyingi sisi hatuwezi kutambua Mungu ana mema, anafanya mengi kwa jinsi na namna anavyoiona. Na mara nyingine basi tunaweza tukasema kwa mfano huu ni kwamba watu hawa wanafariki kwa sababu wamekwisha kukamilisha kazi yao, na endapo wataendelea basi wataharibu yale mema yote waliokwisha kuyatenda. Sasa basi nikuulize, pamoja na hilo, ni jambo gani ulilojifunza katika tafakuri hii? Unaweza ukashirikisha katika makundi ambapo tafakuri zetu zinapostiwa, na vile vile ukatoa maoni yako katika chaneli yetu. Basi tunashukuruni sana na tutaendelea na tafakari nyingine. Asanteni.